Mimi utaumia. Tunaelewana wapendwa? Kazini kwako unakuta mtu anakubalika, usihangaike na mwenye kibali anayekubalika, utaumia. Usihangaike na mtu unakuta anachanua kwenye biashara, ukaanza kuhangaika naye, ukaanza kumwonea wivu, ukaanza kumwonea donge, utaumia. Hangaika na huyo ambaye amemjalia huyo mtu mpaka kuwa na maisha ya kuchanua. Uwe na wivu ya kwamba kwa nini huyo anachanua, kwa nini huyo amekubalika, kwa nini huyo anapendwa, kwa nini huyo ana mvuto. Jifunze, nenda kwa Mungu. Sikiliza sasa, kuanzia tarehe 4 na tarehe zinazofuata mpaka tarehe 8, papai litaletwa hapa, litanganisha. Mwingine atajitokeza 50,000 papai, 50,000, 60, 70, laki. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, to. Alafu mwingine anasema lione, yaani nimenunua papai 100,000 hivi, najifanya kwamba yeye na hela hapa sasa, yaani najidai, yaani linakwenda kununua papai shilingi 100,000, yaani linajifanya, linajidai, yeye linaonekana lina pesa hapa ndani. Bwana, usicheze na huyu bwana aliyenunua papai shilingi 100,000, usicheze naye. Akitoka hapo baraka zake sio za kawaida. Achana na huyo mtu, usije ukafikiri anajidai. Nguvu ya Mungu imeshuka juu yake. Tena wakati mwingine hata hiyo 100,000 hana, kajikuta tu anainua mkono 100,000. Lakini baada ya pale nguvu ya Mungu inaingia kwake, inatoka kwa sababu ana roho ya kukubalika, ana kibali cha kukubaliwa. Anapotoka kwenye mlango ule, Mungu anashusha baraka, anawatafuta watu, anawaunganisha, anapata ile 100,000, anakuja kuleta. Wewe unayeonea wivu na kinyongo wenzako, utaendelea kuwa kijutu na roho yako ya korosho na roho yako ya wivu, utaendelea kuwa kijutu, utabaki hivyo hivyo, utakondeana maisha yako yote, biashara itakonda, kazi itakonda, kila kitu kitakonda. Utawaona wenzako wenye vibali vyao bwana, kama kina mchungaji Mgeni wenye vibali vyao wanaendelea kutanua, wanaendelea kuinuka, wanaendelea kuinuka. Sasa hivi mchungaji Mgeni ni mhubiri wa kimataifa. Unafanya mchezo wewe? Wangapi waliniona nahubiri kwenye TV? Mhubiri wa kimataifa. Unafanya mchezo? Wangapi wameniona nahubiri kwenye YouTube? Nahubiria mataifa. Umeelewa? Sasa wewe unataka kupambana na kibali cha mchungaji Mgeni, utaumia. Yaani wewe sema kwa kweli kibali alichopewa mchungaji Mgeni na mimi nasikia wivu. Mungu, hebu shusha na mimi kipawa changu, shusha kipawa cha kuimba. Inafika mahali mtu umepewa kipawa cha kuimba na akwambia mpaka wakupe na chips ndio uimbe. Wapigaji ndio kabisa. Yana taringa huyo mpaka mbembeleze. Sio sawa sawa. Bwana asifiwe. Sio sawa sawa. Usiue kipawa cha mtu mwingine. Usimuue. Kaini akaamua kumuua ndugu yake. Kuna watu wameua kipawa chako, wameua kazi yako. Lakini nataka nikwambie, nikutangazie ibada hii ya kwamba usipambane na mwenye kibali. Usipambane na anayejua kutoa. Usipambane naye. Wewe kazi yako tu, unajua na wale Hizo hela wanazimaliza tu. Umeona wazee wa kanisa walipoingia walikuwa vidutu, sasa hivi wamelemeana, wana mitambi, wanapita pita hapa kuna wanakula sadaka zetu tu. Wanakula sadaka gani hizo sadaka zenyewe? Umeweka shilingi ngapi kwenye bahasha? Alafu ndio wale wazee, umeweka shilingi ngapi kwenye bahasha? Shilingi ngapi umeweka kwenye bahasha? Ndio ili iwe hiyo. Alafu mimi nataka nikwambie wale wenye pepe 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 hawajui hata kutoa. Hawajui. Hawajui kabisa kutoa. Wale wanaojua kutoa huwa hawaongei. Mwinjilisti akitangaza shilingi ngapi kujenga choo? Milioni. Si kuna nini? Yeye mtu anajua kwa sababu ana kibali na Mungu amemkubali. Ni kutoa. Lakini wale wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda mema kwani hutapata kibali? Hebu tutoke hapa tukiwa na harambee ya kwamba kila mmoja atafute kutenda mema ili apate